Wakati mashabiki wa mieleka wakizama kwenye kumbukumbu za zama za dhahabu za WWE, habari za kifo cha nguli wa mchezo huo Hulk Hogan zimeikumba dunia kwa huzuni kubwa. Hogan ambaye jina lake halisi ni Terry Gene Bollea alifariki dunia mnamo Julai 24 katika mji wa Clearwater, Florida nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 71. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka kwa vyombo vya uokoaji nchini humo, Hogan alipatwa na shambulio la moyo majira ya asubuhi, na licha ya juhudi za madaktari na timu ya dharura kutumia zaidi ya dakika 30 kumrejesha, alithibitishwa kufariki dunia akiwa hospitalini na hakukuwa na dalili za uhalifu wala tukio lolote la kushukiwa kuhusika na kifo chake. Hogan alizaliwa tarehe 8 Agosti 1953 huko Augusta, Georgia na alikulia Tampa, Florida. Hapo ndipo alipokuwa akiwa na ndoto ya kuwa mpiga gitaa, lakini baadaye akaelekeza nguvu zake kwenye mazoezi ya viungo na baadaye mieleka. Alianza rasmi safari yake ya mieleka mwaka 1977 na kufikia katikati ya miaka ya 1980 alikuwa tayari ameshakuwa uso wa WWE, kipindi hicho ikijulikana kama WWF. Ni katika mwaka 1984 Hogan alipovaa taji la kwanza la ubingwa wa WWE na kuanzisha kile kilichoitwa Hulkamania, yaani harakati ya mashabiki waliovutiwa na msukumo wake kimwili, maneno yake ya motisha na uwezo wa kuvutia umati wa mashabiki wa mchezo huo. Katika historia ya mchezo huo, Hulk Hogan ndiye aliyecheza pambano kuu la kwanza kabisa la WrestleMania mnamo mwaka 1985 pamoja na Mr. T, na mwaka 1987 aliandika historia kwa kumbeba Andre the Giant katika WrestleMania ya tatu, tukio lililotazamwa na watu zaidi ya milioni 90 duniani kote. Alishikilia ubingwa wa WWE mara 6 na ndiye aliongoza mapambano makuu ya WrestleMania kwa miaka mingi, rekodi isiyopitwa hadi leo. Pamoja na umaarufu mkubwa aliyokuwa nao, Hogan hakuepuka vimbembe vya maisha. Mwaka 2015 alikumbwa na kashfa kubwa ya matumizi ya lugha za kibaguzi na kanda ya faragha ya video ya ngono kusambaa mitandaoni, jambo lililomlazimu kuomba msamaha hadharani na kutengwa na WWE kwa muda. Hata hivyo, baadaye alirejeshwa na kuchaguliwa tena katika WWE Hall of Fame mara mbili mwaka 2005 na 2020 akiwa kama sehemu ya kundi maarufu la NWO. Mbali na mieleka, Hogan alicheza filamu kama Rocky 3, Mr. Nani na kipindi cha televisheni cha Hogan Knows Best ambacho kilimuonyesha kama baba mlezi wa familia. Pia alijihusisha na siasa za Marekani akiwa mmoja wa wafuasi wa karibu wa aliyekuwa Rais Donald Trump ambaye amerudi tena kwa kipindi cha pili na sasa ni rais tena wa Marekani. Hadi kifo chake alikuwa akishiriki katika maandalizi ya ligi mpya ya mieleka inayojulikana kama Real American Freestyle ambayo alikuwa akihudumu kama kamishna mkuu. Mara baada ya taarifa za kifo chake kuthibitishwa, mastaa wa mieleka kama The Rock, Ric Flair, Triple H na wengine walimkumbuka kwa heshima, wakimtaja kama nguzo ya mieleka ya kisasa. WWE pia ilitoa taarifa rasmi ya msiba huo na kuahidi kumpa heshima ya mwisho kupitia matukio ya mashabiki duniani ambao wanafuatilia WWE. Hulk Hogan anaacha alama isiyofutika katika mchezo wa mieleka, akiwa mfano wa nguvu, dhamira na burudani ya hali ya juu. Leo ulimwengu unalia, lakini historia itamkumbuka daima kama mtu aliyebadilisha mieleka kutoka kuwa mchezo mpaka kuwa utamaduni. Pumzika kwa amani Hulk Hogan, ulikuwa shujaa wa wengi ndani na nje ya ulingo. Amar Masimba, Mwananchi Digital.